Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya stori ambayo hadi sasa hivi bwana bado inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni na kuleta gumzo ni kuhusiana na ile video ambayo jana tuweza kuwapatia wana 2gether ambayo inamuonesha Zarina Hassan Zari Boss Lady akikata mauno taratibu kabisa na wimbo fulani hivi. So ile video watu wengi sana walisema kwamba amevaa kigodoro akiwemo Karima Story aliweza kusema kwamba Zari the Boss Lady bwana akapiga kigodoro kwenye ile video, akaongeza mtungi nyuma, lakini vile vile hata Juma Lokole alishindwa cha kuongea, akasema kwamba jamani, hili swali naombeni mliweke kwenye kikapu, then mimi nitapaa nalo mpaka South Africa, nitafika nimuulize Zari kwa sababu asivi nikiongea nitanyimwa tiketi ya kwenda South Africa.
Ya kweli. Kwamba alivaa nini keti ya kwenda South. Kweli.
Unaona, kwa manake hata Juma Lokole naye alikuwa na kigugumizi, na hata baada ya kuwaletea wana 2gether wengi walisema kwamba amevaa kigodoro, au sio?
Ya kweli.
Ya wengi sana walisapoti kwamba Zari the Boss Lady bwana akapiga kigodoro kwa ndani, ijapokuwa watu wengine pia walikuwa wanasema bwana, mama mwenye watoto watano kufanya hivi inakuwa sio poa na nini, so sometimes pia maadili yanatakiwa kuwepo, lakini yote na yote ni maisha ya mtu, huwezi ukampangia mtu.
Huwezi kumpangia mtu.
Yaani wewe kama unaona kwamba kitu fulani ni kibaya kwako, lakini kwa mwenzako ni kizuri.
Alafu vile vitu vinauzwa, unajua vigodoro vinauzwa na maana kile utengeneza na wenyewe wanajua kwamba hivi hivi vitanunuliwa. Sasa naye kakipenda akabidi anunue.
Asema watu wanasema kwamba kuzungusha kiuno vile,
Ah, okay, kucheza ule alivyokuwa anacheza. Ah, kweli kwa umri wako kwa watoto wake.
kukatika mauno, alafu watoto wana smartphone nini, wanaona mama anavyozungusha kiuno. Unajua hapa hivi hapa anachochea hapo, unajua wanaume aga wachelewi.
Kabisa, kabisa. Wale vijana washakuwa wakubwa sasa hivi.
Na wale vijana isha kuwa sasa, ukimwona mama anakata mauno kama hivi unashangaa mtoto anakuvunjia heshima.
Kweli.
So muda mwingine lazima heshima kama hizo ziwepo, lakini huwezi ukampangia mtu maisha. Yule ni superstar, maisha yake ya mitandaoni, so ni wa hivyo, unajua zile yani ni superstar, ni maisha yao ya hivyo.
Kabisa. Ya, na wamekuwa wanamkuta mamao ni superstar.
Kwa hiyo manake hata wenyewe inabidi wazoee tu kwamba mama yetu ni wa hivi.
Kwa naona washazoea. Kwa sababu kwa mfano kama
Unaweza ukakuta hiyo video aliyokuwa anakata mauno mtoto wake labda Pinto ndo alikuwa anarekodi.
alikuwa na rekodi.
Kwamba Pinto njoo bwana unirekodi hapa, nataka niwatupie mashabiki huko.
Kweli.
Unajua tutapoa kwenye account ya Instagram, tutapoa na ndio inaosababisha mpaka tunapata kiasi fulani nini na nini, tunazidi kuongelewa, pesa inaingia.
Kabisa. Ya kweli.
Unajua ukiongelewa vile umaarufu ukawa mkubwa na nini, pesa inaingia.
Na unapata na madili tofauti tofauti.
Ya unapata na madili tofauti tofauti, unazidi kuwa mkubwa zaidi.
Kweli.
So mashabiki bwana wa Zari naona wamekuja na wenyewe wakajaribu kuposti hiyo video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akicheza na nini. So akaja akaandika kwamba jamani, alafu mkome kabisa, Zari the Boss Lady hajawahi kuvaa kigodoro kama huyo mwenye hipsi za uso. Anasema tuheshimiane kwa hilo. Anasema kwamba Zari the Boss Lady hajawahi kuvaa kigodoro kama huyo mwenye hipsi za uso.
Zau.
Sasa sijui ni nani, Hamisa Tanasha.
Nani sasa huyo? Atakuwa ni wanamtania Hamisa. Unajua kidogo Hamisa aga tu ana tumashabu fulani hivi. Sasa unajua akicheka tumashabu ndo wanaita hips.
Kwa hiyo tu mashavo
Unajua watu bana. Yaani hizi beef hizi bana. Ukuta Hamisa Zari hana time na Hamisa, na Hamisa ana time, lakini mashabiki wao kwa wao sasa ndo wanakuwa na umana, yani huyu anamshika huyu, yani manake mabifu hataki akate.
na Hamisa. Kweli.
Kwa hiyo hapa anakuja kumwambia bana hajavaa kigodoro, wamekataa. Kwa sababu kina Kali wenyewe wameshasema kwamba kavaa kigodoro.
Mkataa.
Na Juma Lokole amesema mimi sitaki kuliongelea hili swala, nitaenda kuliongelea nikishafika South, nitamuuliza vipi kumbe umevaa nini siku ile unacheza ka video kale, maana Tanzania walikaongelea sana.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikaushia kuliongelea. Lakini mashabiki zake wale kufa na kupona wazali wanasema kwamba hakuvaa kigodoro, tuheshimiane. Ni mwili wake huo.
So naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ila mimi naomba Diamond Platnumz pamoja na Zari warudiane tu jamani, roho inaniuma. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba we hapana, hatutaki warudiane, tunampenda sana Zari wetu. Wanga waanze kumchawia tena? Hapana.
Okay.
Kuna kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu, huyu ndiye alimpa heshima ya kuitwa baba Diamond Platnumz, wengine ni mikia tu.
Kwamba yeye ndo alifanya juu chini sana.
Kwamba Isaka kachoka na mbeba Zari,
Yaani akanamheshimisha Diamond kwamba bila mimi wewe usingepata hata mtoto, unaona kwamba wewe si nini, lakini anamheshimisha.
kana mheshimisha Zari.
Kanamheshimisha Zari, kanamheshimisha Diamond.
Na yani Diamond anapata heshima kupitia Zari kwamba Zari ndo alifanya
Okay. Manake mimi nataka kuongelea kwamba hako kasifa hako kanampa heshima sana Zari.
Zari ya kwamba kweli
Kwenye ile familia. Hata kama akiingia muda wote saa yoyote, yani wanamheshimu yani unajua.
Mama Dangote kwamba hivi kweli huyu ndo mamake na Tiffah ndo aliyemzalia wa kwanza Diamond, na itokea Uganda, kwa sababu Watanzania kipindi hicho walikuwa wanazingua zingua, akaona ngoja nitoke nje kidogo ya nchi niende jirani nikapate mwanamke mwingine.
Kweli. Okay. Huyu hapa anasema kwamba hivi jamani, yule mwingine hanaga picha na Diamond mpaka tuingie kwa Salome at least tupate picha then to edit.
Da, hatari sana. Hanaga picha ya Hamisa na Diamond zile za kupiga, yani kama labda uende kwenye ma event kama yale ya ile ilikuwa ya Mzuchu, uangalie wanacheza cheza pale, uzoom, upige picha, uscreenshot, afu ndo
Sasa kwa nini wenyewe hata hawajaiga hata kwenda kwenye red carpet hata pamoja, hata angalau picha moja?
so unajua ile ilikuwaga official, yani ile ilikuwa
Yani asa, lakini kwenye parties wanakutana.
alafu hata unajua ile siku ile nilikuwa naamini Diamond labda ataenda na Hamisa. Ile siku alipotangaza kwamba jamani natafuta ubavu wangu wa kuingia naye, maana mimi sijazoea kuingia peke yangu. Nijua labda hata Hamisa atatokea pale, sasa basi nisubiri twende wote. Ingekuwa kila mtu akiingia kivyake kabisa, na Hamisa aliingia amechelewa.
Lakini kila mmoja akaingia kwa njia yake.
Umeona? Na kabidi aingie na Kazuchu, lakini ndo watu maneno akazidi, Zuchu ndo ameingia na Diamond. Diamond akamwambia mimi sijazoea kuingia peke yangu.
Lakini angeingia na Hamisa. Hiyo party isingefuatiliwa tena.
Ingekuwa ni bonge la story sana.
Party isingefuatiliwa.
Yaani isingekuwepo tena story, yani ingekuwa tu ni Hamisa Diamond.
Na Diamond
Na Hamisa kwa party watu concentration ya party ingeisha kabisa ya Zuchu. Kwa bana huyu hapa hana picha na Mondi. Kwa wanachengana.
anaga picha mpaka uingie kwenye ngome ya Salome kule.
Wimbo wa Salome au uingie kwenye I Am Zuchu, uingie na maivet, labda wanazo wenyewe wawili wenyewe wanajuana huko. Napiga hakuna kuposti.
Akasema hakuna kupost.
Sasa kama nani Hamisa anasema kwamba yani huwa Diamond anaenda mara kwa mara kwenda kumsalimia, kumwangalia mtoto. Kwa hawakwenda hata kwenda akachukua mtoto akapiga picha.
Hawajai hata kubeba mtoto hata mtoto wake mama na baba wakapiga picha.
Akawapiga picha. Kweli.
Wanaishi kishujaa.
Hao ni hatari sana. Hao ndo Filipino wa kwanza.
Kuna mimi kwamba na za kitandani je, kuna mimi kwamba zitoke wapi? Kuna sasa kwamba tunataka na wengine tuone picha zao bwana, sio maneno maneno tu. Piga kelele kwa Zari yake wewe. Kuna sasa kwamba wapuuzi ete kigodoro. Da. Kuna sasa kwamba wanasemaje, walipendeza sana. Kuna sasa kwa nini walipendezana sana kipindi Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady.
Kweli.
Kuna sasa kwamba anaibisha akafia mbele kwamba Zari the Boss Lady hajavaa kigodoro. Kuna sasa kwamba huyu ndo mama lao. Kuna sasa kwamba piga kelele kwa shemela yake wewe, waambie wasitutetemeshe.
Yep.
Watu wanataka kuzusha na tumesema twingine. Wasitufokee, wasitutetemeshe, wasitunyanyase.
Wasitutetemeshe. Toka wasitunyanyase. Unajua toka tetemeko limetokea ikawa usinitetemeshe. Yani story zikaanza.
Toka kumbe kipindi kile tetemeko la ardhi.
Limetokea hapa da kakaanza hapo hapo.
Ndio wako kwa msema kalianzia pale.
Hey, bana msitufokee wala msitutetemeshe. Mpaka sasa hivi naona mambo yashakuwa usinitetemeshe, usinifokee, usininyanyase, usinisimange. Ni hatari sana.
Kuna sasa kwamba yani kabisa Mama T the one and only. Kuna sasa kwamba hips za uso. Ka jamani watu mna matusi. Kuna sasa kwamba number one, kwamba number one no one like you. Kuna sasa kwamba na wengine hawakutaka kuzaa, hasa baadhi ya wasanii. Zari the Boss Lady akawaonyesha kuwa kuzaa sio kuzeeka, kwamba kuna wengine hawakutakaga kuzaa hasa wasanii, lakini Zari akawaonyesha kwamba bwana kuzaa sio
Kweli. Kabisa. Sio kuzeeka.
hivi. Ni kweli baada ya Zari kuzaa ndo watu wakaanza kujitungua kuzaa.
Kuna watu wengi kwa sababu alizaa lakini bado nani
Je, nali huyu mtoto wa Hamisa Mobetto
Hamisa alikuwa ameshazaa, alikuwa na mtoto kitambo, lakini tunajua yule mtoto si mkubwa yule fans, ni fancy, ni yule mtoto mkubwa yule.
alikuwa ameshazaa
Anaweza kuwa analingana na Tiffah labda au kafansi kakubwa.
Kale kakubwa.
Kwa hiyo alikuwa ameshazaa. Ila mastaa walio wengi walikuwa wanaona kama mkishazaa, nahisi kama nitaishiwa, lakini akinaona kina Hamisa wanabaki wanaenda kwa moto. Yaani ameshazaa lakini kama vile hana mtoto.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapitana na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.